Mimi niwaambie tu ukweli, Jonathan Sowah hayuko sawa. Yule ana laana ya baba yake. Na ile laana itamsumbua kwa sababu amekuwa na haya matendo ya kupiga watu endelevu. Umeelewa? Unaona kwenye mechi ya fainali ya Yanga na Singida Black Stars alitaka kumpiga Diarra. Yanga wakaangalia wakaona hapa future hakuna. Yaani huyu hawezi kutufikisha kokote, wakamtema. Kutokana na quality yake alikuwa anaonyesha uwanjani, tukaona tumelamba dume. Simba Sports Club tukampa achane picha. Sasa ile laana ikaendelea. Umeelewa? Jonathan Sowah kiukweli inabidi watumie wasaa wamuombe Engineer Hersi samahani kama walivyofanya kwenye kuchana picha yake. Watumie njia ile ile kumwomba samahani Jonathan Sowah, laana itamwandama kwa sababu haya matukio ya kupigana pigana, nadhani hata kwenye mechi ya Stade Malien uliona kabisa anampiga kama golikipa ngumi hivi. Sema ndo hivyo, refa akateki fresh, endeleeni. Lakini mechi za Gaborone pia alirusha tena ngumi. Kwa hiyo yani ana muendelezo wa matukio ya kupigana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunajua mambo ya laana na mizimu mambo ya ushirikina, yule kichwani kwake hayuko sawa kwa kweli. Ningemshauri au ningeshauri chama langu wamombe msamaha Engineer Hersi Said aweze kutia ubani. Unajua kutia ubani ya Abdullahi Rabbil Alamin. Unajua katoka Madina, katoka kuhiji. Kwa hiyo ni mtakatifu, akimwombea samani nadhani Mungu anamsikia. Kwa hiyo wachukue wasawa muombe samani Jonathan Sowah. Otherwise atatukosti siku moja.
Lakini nyie mlikuwa mnasema kwamba hamuhitaji tabia yake, mnahitaji kiwango chake, lakini hata kiwango uwanjani sasa hivi hakionekani. Tabia yake ndio inakaribia kuwa kosti sasa.
Yaani unajua ile ilikuwa tu ni njia ya kujitetea. Brother, kiwango kinalindwa na tabia. Kama una tabia mbovu kiwanjani, hicho kiwango unakionyesha saa ngapi? Kwa sababu zile ni tabia ambazo tunaziona mbele za watu. Hebu niambie, akiwa peke yake ana tabia gani? Haya, akiwa kwenye mazoezi anafanya nini? Kama kwenye mechi anaweza kufanya vile. Yaani Jonathan Sowah siku akipata beki msumbufu, yani ni red card inayotembea. Yaani anambugudhi bugudhi, anamgonga gonga mgongoni, anamfanya nini, ambaye unasemaje zile, unajua ile red card.